Sasa anza kuua adui wako, muue, mkanyage mara tatu. You cannot kill.
Kata, kata, kata.
Kata, kata, kata. What are you catering? Wengine wanaomba mpaka wanasema shetani tunakufunga. We send you to the bottom. You wewe huwezi funga shetani. Do you know how old is the devil? Even your grandpa found the devil there. Wewe huwezi funga shetani. Actually shetani atafungwa siku ya mwisho na Mungu mwenyewe. Yesu ndiye wewe huwezi funga shetani. Unamfunga, unakatakata, unamnyonga shetani akukaba koo, shetani akuvuruga.
Ndio.
Wewe huwezi vuruga shetani.
Yes.
What does the Bible say?
Yes.
Acknowledge the Lord, resist the devil, and he will.
And he will flee.
How do you resist the devil? Put on Christ. The devil will flee.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Offering number 2, it is called prophetic offering.
Number 2.
Matthew chapter 10 from verse 40 to 41, 42 pale inasema kwamba
Ngoja, umeenda mbio. Matthew chapter 10.
from verse 40 to 41, 42 pale inasema kwamba yoyote ambaye atapatia hawa watumishi wa Mungu angalau kikombe cha maji hatakosa kupata malipo ya nabii ama baraka za nabii. What does that mean? It simply means whenever that person who touches the heart of the prophet most, wakati wote ukiomba unakumbuka kwanza.
Yeah.
Dadangu huwezi kuniambia wewe ni nini na kuconnect wewe na mimi? What is connecting you with me? So when you are a good person who is giving, every time I pray, there's a person, there's a prophet by the name Elisha.
Yes.
Kuna siku moja alikuwa akipita akienda kwa nabii fulani, akipita kufanya huduma yake. Mwanamke fulani alikuwa anasema, anaambia bwana yake, tutengeneze nyumba ambayo mtumishi wa Mungu atakuwa anakaa.
Ndio, ndio.
Kila akipita atakuwa anapumzika pale.
Yes, yes.
Aliguza mpaka mtumishi wa Mungu akauliza, nabii akatuma mtumishi wake akauliza, ulize huyu mama anataka tumfanyie, because she has never stopped being kind to us. Huyo akamwambia, mimi kile najua tangu tuanze kuja hapa, huyu mwanamke hana mtoto. And the prophet said that next year on a time like this, your wife, you will be having a baby boy.
Yes, yes.
It is because when you touch the man of God, unapata kwamba hata pia akiingia kwa maombi, you become a prophet, a priority. Wakati dadangu ni mtu wa Mungu amenibariki, nilikuwa labda ningelala njaa, lakini kuna kanyama kameanguka kwa meza, nikiingia kwa maombi nimeshiba, naambia Bwana Yesu, hii nyama pahali imetoka, mkumbuke Gregory, mkumbuke.
Oh yes. Yes.
So unapata malipo ya nabii. Soma Biblia. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa mjane, alikuwa amebaki na mafuta kidogo na unga kidogo.
Yeah. Naunga ndio.
Alikuwa anatengeneza mkate ale afe. Lakini nabii akamwambia niletee maji. Akasema sina maji. Wacha nilete maji. Akamwambia niletee na mkate. Akamwambia nina unga kidogo na mafuta kidogo, nipike mkate mmoja nile na nife.
Na nife.
Nabii akaangalia akasema, if I pity this woman, I will leave her in pit. Niletee mimi nikule kwanza.
Wow. Ndio. Lete kwanza kwangu.
Leta kwanza nikule. Huyu mwanamke akaenda.
Yeah.
Leo hii ukifanya hivyo unajua utawekwa kwa magazeti hapa Kenya. Huyu mwanamke akaenda, akapikia nabii. Biblia inasema kwamba unga haukuisha na mafuta haikuisha.
Mafuta, ndio, ndio.
So whoever is trying to tell you you cannot do that, you see, Biblia ina acknowledge. Remember vile tuliongea kuhusu wale watu watatu ambao walitembelea Abraham na Abraham akawalisha. One of them was Jesus Christ. Na Biblia inasema walipotembelea mtumishi wa Mungu, they never suffer.
Ndio.
So kuna matoleo wakati mhubiri amehubiri amekubariki, wakati unabarikiwa, you just give, you can give him an offering, what you call prophetic offering.
Prophetic offering.
It is what one thing I want to make clear.
Okay.
It is not by force.
Okay.
Na kama ni mchungaji unanisikiza, lazima pia ukuwe mtoaji ndio watu watakutolea. By the way, if you are not a giver, people never give to you.
Ni kweli kabisa, kama wewe ni mkono gamu, mkono gumu.
If you are not a giver, mkono gamu, hata kuihubiri kipara itoke hapa ifike huku, hakuna watu watakutolea.
Yes.
Jambo la pili, usianze kutusi watu kwa sababu hawajakutolea. Kuna sehemu zingine unaenda wanakutolea vizuri, sehemu zingine unaenda hawajakutolea vizuri. Sehemu zingine unaenda wanakupa bahasha, sehemu zingine wanakuambia Mungu akubariki. It's okay, well and good, go. Lakini ujua kwamba unapomtolea mchungaji, na tafadhali, if you are giving to a man of God or a woman of God, let there be no tag.
Yes. Yeah. Okay. Okay.
Tusikuwe na tag. I'm giving to this man of God as my honor to God, not to the man of God. Na wewe mchungaji ukitolewa hivyo usiweke, unajua kuna wachungaji nao wana tabia. Akitolewa labda ametumiwa kwa fungu la kumi, ametumiwa na sadaka, samahani. Ametumiwa na M-Pesa.
Yeah.
Sasa hiyo namba anaiweka inakuwa ya kusumbua watu wa Mungu na kujifanya wanatumia prophetic messages kila wiki na verses of the Bible.
Na verses, yeah.
Stop that. Don't do that. So when you give to the prophet, you receive the prophetic reward.
Okay, sawa.
Sasa kuna matoleo mengine hapa ambayo ningependa nigusie ya mwisho for today.
Yes, yes.
Si ya mwisho kabisa, ya mwisho for today.
Oh, for today, okay.
Yes. Matoleo kwa maskini na wajane.
Hiyo tunahitaji
We call it alms giving or hospitality giving.
hospitality giving, okay?
Yes. Biblia inasema kitabu cha James chapter 1 verse 27 ya kwamba dini Halali ni ile ambayo inawajali mayatima na wajane.
Hospitality giving. Mm. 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 Mm-hmm.
Any religion that does not acknowledge the poor and the widow, it is not a true religion.
Mm. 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 Sasa hapa tumepata ndipo. Hapa ndipo wengi wanasema ya kwamba mimi badala ya kupeleka tithe yangu, wacha nipelekee maskini, wajane, wazee, unajua wale elderly wacha.
Yeah.
So haya ndio matoleo sasa ya wale ambao hawajiwezi.
Ukichukua fungu la 10 upelekee maskini na mjane, unataka kumuua haraka akufe.
Hospitality giving. Mm. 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 Maana hiyo si yake.
Yeye si kuhani. Na kuhani, the reason why kuhani anaweza kula sadaka fungu la 10 na asikufe ni kwa sababu kuhani wana kitu kinaitwa priesthood garment, protection ya priesthood. Umewahi gundua watu ambao wanapatiwa pesa wengine kanisani in the name of kusaidia, wengi wanaendanga hawatajirikangi, wanabaki tu maskini forever.
I tell you. Mm.
It's because when you eat offering, sadaka ambayo ni ya kuhani, na wewe hauna protective garment ya priest, shida za hao watu ambao wametoa ndizo zinakumaliza wewe.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm. Zinakufu.
Kwa hivyo the reason why you should never take tithe to a poor person, you will kill them.
Woo. Yes.
They are not protected by the priesthood garment.
Mm. Mm.
Only the person under the priesthood garment protection should receive that.
Mm.
You give it to anybody else, you kill them.
Mm-hmm. Mm. So wapatie hospitality giving.
Ama alms, msaada, wapatie hiyo.
Alms, msaada.
Hii ingine itawaua.
Mm-hmm.
Kindly don't kill poor people by misdirecting your tithe to them.
Mm. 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 Mm.
Tithe ni ya Mungu. Tithe ni ya Mungu.
Okay.
Usipatie mtu mwingine, itamuua.
Okay. Sasa I hope umepata hilo funzo vizuri.
Yes.
Usiue mtu wa wenyewe, usiue mtu wa Mungu.
Usimuue, utamfunga kwa umaskini.
Na usimfunge kwa umasikini kwa kumpatia sadaka ambayo hafai.
Ni ya Mungu. Because God is jealous as well. Anasema, aha, sasa sehemu yangu leo hii umepelekea hawa.
Umeipelekea hawa.
So ndiposa Yesu akaambia siku nyingine, kuna mwanafunzi akaambia Yesu Kristo, hii pesa ingemwagwa, hii mafuta ambayo tunakuletea, au mwanamke amekuletea, ingeuzwa isaidie maskini.
Ah. Wow. Mm. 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 Mm.
Yesu akawaambia namna gani?
Mm.
Maskini mtakuwa nao siku zote.
Mm-hmm.
Huyo ameamua kile kilicho kizuri. And do you know why Yesu alidefend?
Mm. Mm-hmm.
Because hii ni angalau amepewa ni yake. Jesus protected that which was given to him.
Mm-hmm.
Akasema acheni huyu mwanamke afanye kile ambacho anafanya, amekusudia kufanya.
Wonderful.
Nyinyi mmekuwa na mimi muda wote hamjafanya.
Wonderful.
Huyu ameamua kufanya kile ambacho, achaneni na yeye.
Mm. Mm.
Jesus protected because hii ingeumiza hawa.
Mm. Okay, good.
Yes.
Sasa tuko sawa. Kwa leo tumepata types of offerings, love offering, prophetic offering, hospitality ama alms giving.
Tuko sawa. Yes.
Very good.
Next week tutakuwa tunaongea kuhusu seed offering, thanksgiving na mambo mengine.
Mm. Mm.
Alafu tuongee kwa nini watu wanastahili kutoa.
Okay. Hapo sawa. Leo tumefunzwa Isabella Kerebi kwenye Twitter, William Modesti asante, Steven Mulo anasema pale Eastmart Supermarket Kitengela.
Naam. Aha.
Wako sawa. Wako sawa na anafollow kipindi kabisa.
Hallelujah. Amen.
Dalmas Lwadenge, mafundisho yanaingia vizuri kabisa. Asante sana. So what we'll do, Prince Frank pia nimekuona, Vinci Vini Meru wanasema wanatupata vizuri kabisa mchungaji.
Naam.
Josephine Kabugi pia, The Mwigwi wanatupata, Bernard Mogaka wanatupata. Sasa wacha tufanye hivi, nani alikuwa ameuliza swali gani? Oh, imepotea. Sawa tu. Wacha tuingie kwenye maswali. Tuingie kwenye maswali alafu kabla hujafanya lile ombi. Na leo mchungaji, simu, simu pia kupitia kwa 0733936000, 0700936000.
Na mtu anaweza piga simu akitaka pia Naam. Naam.
Saa 5 tutakuwa pia nawe katika mahubiri.
Naam, saa 5 dakika 10, saa 5 dakika 10 pia.
Saa 5 dakika 10.
By the way, today I'm bringing a very powerful message kuhusu how to activate what God has given to you to work for you.
Yeah. Mm. Yeah. Wow.
Unaweza kuwa unaishi kwa ardhi, hiyo ardhi haikupe chakula.
Wow. Wow.
Unaweza kuwa unafanya kazi, hiyo kazi you are not benefiting from that thing.
Yes, yes.
Whatever God has given to you is supposed to serve you.
Yes. Yes.
Wengine unaamka asubuhi, jua linakuchoma, badala ya jua kupatia, jua kucooperate na kukupa afya na amani, jua linakuumiza, linakutesa.
Yes, yes. Linakuchoma kweli.
Today I'll be dealing with that subject katika mahubiri yetu ya saa 5 dakika 10.
Thank you. Saa 5 dakika 10.
Amen.
Asante. Now, tuingie kwa maswali mbio mbio.
Naam.
Wycliffe Adika kutoka Matunda. Nauliza, kuna wale watu wa kuweka madawa kwa biashara ya mtu ili uanguke. Je, unaweza fanya nini na wao?
If you are never a tither, forget about what you can do. Biashara yako itaenda chini. Preserve your business by paying your tithe. Sasa najua sasa ameuliza nisaidie vizuri. The only way to fight, because what does the Bible say?
Mchungaji. Yeah.
Inasema kwamba lipa nami nitafanya, nitakemea mlaji.
Mm.
I rebuke the devourer on your behalf.
Mm-hmm. Tithing too.
Tithing kwa biashara ni tithing peke yake. Hiyo ni security. Hiyo inaitwa life naked wire exposed.
I tell you.
Pay tithe.
You'll see what will happen. Na tumeona ushuhuda by this. Ni kwa vile unajua, kwa vile hatujasoma zote maushuhuda ambazo zinakuja.
Tumeona ni vile tu kabisa kabisa.
Na watu si unakumbuka kama ule mwingine amesema kwamba biashara yake imekuwa ikienda chini juu ya hakuwa anaelewa, lakini tangu aanze kutithe mpaka watu wa maduka wanamwachia vitu auze, alafu ndio awapelekee faida.
The moment alipoelewa. So kama wewe ni mfanyibiashara, siri ndio hiyo.
Protect yourself, security yako, insurance yako, tithe.
Yes, tithe. Kwisha maneno.
Kuisha hapo.
Kito Mutomo tuko ndani. Okay, Edida huyu anasema anatupata. Haya, so transparent mchungaji. God is not a witch. Christ fight for your children.
Amen.
Haya, naye huyu anasema ya kwamba pastor, ile pesa napata kwa mwezi, nafaa nilipe wafanyikazi wa nyumba kwanza ama nafaa nitoe tithe kabla ya kugawanya?
Hata before wewe mwenyewe ukule ama ulipe bus fare kutoka kazini kwenda nyumbani, fungu la kumi kwanza.
Kuna maneno mengi.
Hapa hakuna bona wewe ukienda saloon na ile style yako wanakuambia hii style 500 na unakaa tu usumbui, yani usumbui, unakaa unaweka kichwa tu na ukitoa unatoa maana.
Yani unajua,
Why is it a big problem ikifika wakati wa kumtolea Mungu?
You know, wacha nikwambie mchungaji, nime notice mahali tuko na shida wengi.
Naam.
Wengi tunataka wakati ambapo umeshafanya mambo yako yote, umelipa wafanyikazi, umetolewa NHIF, NSSF, zile ambazo zinakuja huku nyuma nyuma.
The leftovers. The leftovers.
Na sijui kwa nini inasumbua watu wengi sana.
Ni kwa sababu inaonyesha, actually hiyo inaonyesha how much people value God. If you value God as a priority number one, then he will be number one in your budget. Lakini kama Mungu ni wa mwisho, unakuja ndiposa watu wanabebanga mpaka zile shilingi zimegongwa kwa posho mill zikajikunja. Ile noti ambayo ameweka solitape mara tatu akirudia ndiye anapelekea Mungu.
Ndio. Yes.
Get a good thing. Alafu kuna mtu aliuliza swali kama ni lazima mkono wangu wa kulia, Biblia inasema mkono wa kulia chenye imebeba mkono wa kushoto usione. Mkono hauna macho. Si wewe ndio umebeba.
Ndio.
Ukweli ni kwamba unajua, wacha ujanja, andika kwa bahasha. Wengine wanasema kwamba lazima tuandike kwa bahasha. Ndio, ni vyema uweke kwa bahasha na uandike jina lako. Tunapoomba tunajua who is who.
Yes.
Hata Mungu kuna vitabu. Biblia haijasema kuna kompyuta watakuwa na search majina ya watu. Biblia inasema kwamba kuna vitabu, majina inaandikwa, vitu vinaandikwa. Pia ni vyema watu wajue.
Yes. By the way, kuna mtu ananiambia nikukumbushe.
Naam.
Kuna dada ameshuhudia hapa hii wiki kwa sababu ya time, lakini ningekupatia ushuhuda.
Naam. Aha.
Anasema ya kwamba yeye alikuwa anafanya kazi ya kuuzauza kwa baa na nini. So baada ya COVID kuja, unajua hiyo kazi ikaisha.
Naam, naam.
Na pia wokovu wake ukarudi nyuma. Alikuwa tu na story, ndoa ikarudi nyuma, ikaharibika, wokovu wake aka backslide. Anasema amekuwa akitufuata na baada ya kumrudia Mwenyezi Mungu na mtu akambariki tu, akaanza tu biashara ya kuuza samaki.
Naam.
Anasema hakuna mwezi sijawahi kosa kutithe. Na anasema in fact alishuhudia nikafeel wow.
Amen. Amen.
Akasema biashara yake ya kuuza tu samaki tu, samaki tu.
Samaki tu. Ehe.
Sasa hivi ako na amani. Mungu alifungua, yani anaendelea tu kupanua, anapanua. Na anasema fresh zangu zinakuwa fresh na zinatembea kutembea.
Amen. Hallelujah. Naomba Mungu ambariki mpaka aanze kuexport nchi za nje hao samaki.
Na wokovu akarudia wokovu. I am telling you.
Alitoka kwa bar. Unajua kuna watu wameshikilia vitu wanadhania nikiacha nitaenda, na hizo ndio zimefunga maisha yao.
Si ndio?
Mungu bado. By the way, watu wanadhania kwamba Mungu wanasema kwamba ati mlango mmoja ukifungwa, Mungu afungui tu mlango, anaongeza madirisha na gates.
Yes. Madirisha, madirisha. Hata kuna mwingine anaitwa Victoria.
Naam.
Ndio huyu hapa anaitwa Ushuhuda wa Salon.
Aha.
Anasema ya kwamba yeye tu kuna wakati nimetamka baraka.
Naam.
Alafu na sasa baada ya kupata matokeo yake na nini anatithe, anatithe. Yani mchungaji.
Customer anakuja mpaka watu wanadhania uko na kadawa, uko na kamotee pale.
We. Hapa ndipo yule alisema ya kwamba ushuhuda ni kama za kichawi.
Baraka za kichawi, amesema baraka za kichawi.
I'm telling you. Mchungaji, nashukuru sana kwa mafunzo.
Naam. Amen.
Naweza tubu kwa niaba ya mzazi kisha nitoe sadaka na jamii ikafunguliwa. Winnie kutoka Lakisama.
Unaweza toa sadaka hiyo ni sasa ni ile mbegu tumezungumza ambayo iko na tagged name, kama ile mchungaji, huyu mchungaji mwingine alitoa kwa ajili ya mtoto wake na akaclaim na wazazi wake wakakombolewa. By the way, have you ever realized people who are mean in giving, they are ever in constant struggle?
I know, yeah, I know.
Constant struggle. Yani siku from January to January, they will never testify.
Yes. Yeah.
Unamalizanga tu, pasa niombee, pasa nikumbuke, pasa niombee.
Alafu unajua anakuaje?
Naam.
Kwa sababu wako na makasiriko. Unaangalia tu kwa uso tu unaona makasiriko tu.
Naam. Na hata akijipaka mafuta hang'ari.
Unaona furaha.
Yeah, hang'ari. This we thank God.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Tunaweza changanya fungu la 10 kwa bahasha moja kama mke na mume. Celestine kutoka Mombasa.
Fungu la kumi na au fungu la kumi mweke pamoja kama familia. Very okay.
Yes, kama mke na mume.
Very okay. That's in order.
Iko sawa eh?
That's in order.
Aya, sawa sawa.
Amen.